Happiness Mtutwa, Kamishna wa Ardhi Msaidizi wa Mkoa wa Mwanza. Kama tunavyofahamu, ardhi yote Tanzania ni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mdhamini mkuu na msimamizi wa ardhi nzima ya nchi nzima. Na sisi wananchi, taasisi za umma, taasisi za binafsi tunapangishwa kwenye ardhi. Ndio maana hata tunapopewa hati huwa zina muda, tunakupa kwa miaka 33, miaka 66, 99. Lakini pia kuna sharti kule kwamba kila mwaka unatakiwa kuwa unalipa kodi ya ardhi. Sasa miaka ya nyuma hapo wananchi wengi walilimbikiza, taasisi nyingi zililimbikiza madeni, na hii serikali ya awamu ya sita ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kuliona hilo, Mheshimiwa Rais aliridhia kuondoa riba ya pango ya ardhi kwa wale wananchi ambao na taasisi ambazo zilikuwa zimelimbikiza madeni muda mrefu, kwa sababu kuna wengine walilimbikiza kiasi ambacho ile riba ni kubwa kushinda hata deni la msingi analodaiwa. Kwa hiyo kutokana na msamaha ule ambao ulikuwa kwenye mwaka huu wa fedha kuanzia Julai ilipoanza mpaka Disemba, wananchi na taasisi zote ziliruhusiwa kulipa kodi bila kulipa riba, yani walipe tu ile deni la msingi. Na kama mnakumbuka, ilipofika Disemba 31, wananchi wengine waliendelea kuomba kwamba waongezewe muda, na serikali yetu sikivu ya awamu ya sita ilisikiliza hilo ombi na muda ukaongezwa mpaka tena tarehe 31 mwezi wa 4, ili sasa wananchi wote na taasisi za umma, taasisi binafsi zilizokuwa zinadaiwa hii kodi ya pango la ardhi waweze kulipa. Mwaka jana mpaka unaisha tulikuwa tumekusanya makusanyo ya shilingi bilioni 7 kutokana na kodi ya ardhi, lakini sasa hivi mpaka ninavyoongea kwa mkoa tuna makusanyo ya shilingi bilioni 8.5. Hili ni ongezeko kubwa kwa sisi tunaona, na pia limechangiwa na mwitikio wa wananchi waliojitokeza kwenye kuchangamkia hiyo fursa iliyokuwa imetolewa na Mheshimiwa Rais ya msamaha wa riba, kulipa tu deni la msingi. Lakini wapo wananchi wachache ambao na taasisi chache ambazo pia zilizembea, pamoja na kwamba tulipewa msamaha hawakujitokeza kulipa kwa wakati. Kwa hivyo sasa sheria lazima ifuate mkondo wake. Ndio maana leo tumewafikisha mahakamani kwenye baraza letu la ardhi na nyumba la wilaya hapa Mwanza, ili sasa sheria iweze kufuata mkondo wake. Rai yangu kwa wananchi ni kwamba ni muhimu kulipa kodi ili maendeleo yaje, ni muhimu kulipa kodi. Haki na wajibu huwa zinaenda sambamba. Kwa hiyo sisi kama serikali tunajua ni haki yako mwananchi kupata huduma mbalimbali za sekta, lakini pia kuletewa maendeleo mbalimbali, lakini pia tunaomba nani wananchi mtimize jukumu lenu la msingi, wajibu wenu wa msingi wa kuhakikisha mnalipa kodi kwa wakati kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Lakini kimsingi katika utaratibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 sura 113 mwaka 2019, kamishina wa ardhi anaye mamlaka kupitia fungu la 50 la sheria hiyo tajwa ambayo nimeisema kuwapeleka wadaiwa ambao wanashindwa kulipa kodi ya pango la ardhi, kwa sababu sharti mojawapo la ardhi la wamiliki wa ardhi lazima walipe kodi kulingana na ile fungu la 33 la sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 sura ya 113 mwaka 2019. Tumewaleta wadai hawa kwa makusudi waende wakalipe hizo fedha, kama hajalipa sheria itachukua mkondo wake. Hii tabia imekuwa ni tabia endelevu, kwa sababu katika mkoa wa Mwanza sisi lazima tunasimamia hizi kodi ili watu walipe, na kama hawajalipa basi sheria itachukua mkondo wake. Tuko kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya Mwanza kwa ajili ya kuleta hawa watu ambao wanashindwa kutii amri ambayo kutii sheria ambazo ziko ziandishi, ambayo sheria ambayo inatuongoza hiyo ni sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 sura ya 113 mwaka 2019. Natoa rai wengine wote ambao kimsingi wanataka kulipa kodi wanatakiwa walipe, kwa sababu katika mkoa wa Mwanza sisi hatuna la kupoteza, tunahitaji kodi zilipwe ili tufanye majukumu mengine ya serikali kama serikali anavyohitaji na sheria inavyohitaji.
Kwa majina naitwa Claudia Damiani Mrina, Ni mratibu wa kodi mkoa wa Mwanza, pia ni mratibu wa waratibu wenzangu wa kodi nchini. Nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa zoezi zima alilotupa la msamaha wa riba ya kodi ya pango la ardhi, kiasi ambacho nizungumzie katika mkoa wetu wa Mwanza, wananchi wetu wamenufaika na msamaha huu wa kodi ya pango la ardhi kuweza kuondolewa riba zao walizokuwa wanadaiwa na kuweza kulipa deni lao la msingi. Mungu akubariki sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Pia nipende kuchukua nafasi hii katika mkoa wetu huu wa Mwanza, tumeweza kuwapeleka wadai wetu sugu wa pango la ardhi ambao hawakulipa deni lao la msingi kipindi tumepewa msamaha huu. Tumeweza kuwafikisha mahakamani wadaiwa hao wakiwa 137. Katika kuwafikisha baraza letu la ardhi hapa Mwanza, wadaiwa 10 wameweza kulipa hapo kwa hapo mbele ya Mheshimiwa Hakimu deni lao walilokuwa wanadaiwa, kiasi ambacho tuliweza kujipatia milioni 3 taslim za hapo na hapo, na wengine wameahidi mpaka mwisho huu wa mwaka wa fedha watamaliza madeni yao, na mimi na imani hawa wananchi wetu watalipa kwa wakati, na sisi zoezi hili tutaendelea nalo. Napenda kuwashukuru Watanzania wote, nitoe ilani kwenu muweze kuendelea kulipa madeni yenu ya kodi, kwa sababu tumewezeshwa kupitia waziri wetu wa ardhi Mheshimiwa Angelina Mabula pamoja na naibu wake, wameweza kuboresha mifumo yetu ya kodi kiasi ambacho sasa hivi tuna control number ya malipo inatoka kwenye mifumo. Mwananchi yoyote wa hali ya juu au wa hali ya chini anaweza kulipa deni lake kidogo kidogo.